Nchini Tanzania, shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limesema leo kwamba serikali ya Tanzania ilihusika na mauaji ya watu wasiopungua wanne na wengine kufanyiwa matendo kadha ya unyanyasaji ambayo yaliathiri uchaguzi mkuu wa mwaka huu uliofanyika mwishoni mwa mwezi Oktoba. Shirika hilo limesema serikali inapaswa kuchunguza dhuluma hizo, kusitisha unyanyasaji wa waandishi wa habari na wanasiasa wa upinzani, pamoja na kuondoa vizuizi vilivyowekwa dhidi ya vyombo vya habari siku chache kabla ya uchaguzi. Yusra Buwayhid na taarifa zaidi.
Baada ya kampeni za uchaguzi kuanza mnamo mwezi Agosti, polisi waliokamata viongozi kadhaa wa vyama vya upinzani pamoja na wafuasi wao. Katika wiki zilizofuatia uchaguzi, serikali ilisitisha kwa muda matangazo ya baadhi ya vituo vya televisheni na redio, ilifuatilia mawasiliano ya watu ya njia ya simu pamoja na kuzuia mawasiliano ya mitandao ya kijamii. Usiku wa kuamkia siku ya uchaguzi, polisi walifyatua risasi za moto dhidi ya umati wa watu katika visiwa vya Zanzibar vyenye mamlaka ya ndani na kuua watu wasiopungua watatu. Oryem Nyeko, mtafiti wa masuala ya Afrika katika shirika la Human Rights Watch, amesema ukandamizaji uliofanywa na serikali ya Tanzania dhidi ya upinzani na vyombo vya habari wakati wa kampeni za uchaguzi ulihujumu kampeni za uchaguzi. Nyeko anaishauri serikali ya Tanzania kuchunguza ukiukaji huo wa haki za binadamu uliotendwa wakati wa uchaguzi na kuachana na tabia ya matendo ya unyanyasaji. Rais John Pombe Magufuli wa chama tawala cha CCM alitangazwa mshindi kufuatia uchaguzi huo wa Oktoba 28. Tume ya Kitaifa ya Uchaguzi ilimtangaza kupata asilimia 84 ya kura zote zilizopigwa na kumshinda mpinzani wake mkuu wa chama cha Chadema Tundu Lissu. Shirika la Human Rights Watch lilifanya mahojiano ya simu na watu 16 kutoka Oktoba 15 hadi Novemba 9, ikiwa ni pamoja na waandishi habari, viongozi wa vyama vya upinzani pamoja na wanafamilia wa watu wanaodaiwa kuuliwa na polisi. Shirika hilo la kimataifa limeorodhesha kukamatwa kwa maafisa wasiopungua 18 wa vyama vya upinzani pamoja na wafuasi wao. Miongoni mwao ni Lissu na mgombea mwingine wa urais Seif Sharif Hamad wa chama cha ACT Wazalendo kabla na baada ya uchaguzi. Chama cha Chadema kiliripoti kuwa wanachama wake wapatao 300 walikamatwa kote nchini Tanzania katika kipindi hicho cha kabla na baada ya uchaguzi. Human Rights Watch imesema vitendo vilivyofanywa na serikali ya Tanzania wakati wa uchaguzi vimeonyesha dhahiri kwamba imeshindwa kuheshimu haki za msingi za wananchi kuwa na uhuru wa kujieleza pamoja na kufanya mikutano na maandamano kwa njia za amani, na hilo linatia wasiwasi. Nyeko ameongeza kusema kwamba serikali ya Rais Magufuli inapaswa kuchukua hatua madhubuti za kuhakikisha haki za binadamu zinaheshimiwa wakati wote nchini humo.
Rejea tena nchini Tanzania, kuna mjadala mkubwa unaendelea baada ya waziri wa mambo ya nje Palamagamba Kabudi kuyakosoa mataifa ya magharibi akisema Tanzania haiko tayari kusaidiwa kwa masharti yanayodhalilisha utu wake na haitapenda kuchaguliwa marafiki. Kauli ya waziri huyo aliyoitoa mwishoni mwa wiki inafuatia mjadala wa baadhi ya wabunge wa Umoja wa Ulaya kuhoji kuhusu ukandamizwaji wa demokrasia, mwenendo wa uchaguzi mkuu na msaada wa kunusuru athari za janga la korona. George Njogopa na taarifa zaidi.
Wengi wanaona kwamba kauli waziri huyo amekwenda mbali zaidi na hata kuweza kuzorotesha uhusiano wa kidiplomasia na mataifa mengine, ingawa wengine wakisifia wakieleza kwamba Tanzania ni taifa huru, hivyo lina mamlaka ya kujiendeshea mambo yake pasina kuingiliwa na taifa yote ya nje. Baadhi ya wachambuzi wanasema kwamba Waziri Kabudi angeweza kufikisha ujumbe wake kwa wale waliolengwa kwa kutumia lugha ya kidiplomasia na yenye kutaka kusaka maelewano, jambo ambalo pia limeungwa mkono na baadhi ya wanasiasa wengine. Wachambuzi wengi waliotupia jicho kauli Waziri Kabudi, ambaye ni mmoja wa mawaziri wawili tu walioteuliwa hivi karibuni tangu serikali ya awamu ya tano ianze ungo yake ya pili, wanasema inafaa kujadiliwa kwa mapana. Mwanasiasa wa siku nyingi na mchambuzi wa masuala ya kisiasa Sami Ruhuza anaona kitendo cha Waziri Kabudi kuzikosoa waziwazi kinaweza kuzusha mjadala mwingine mkubwa katika duru za kimataifa, hasa wakati nchi hizo zinapoanza kuhoji matumizi ya msaada uliotolewa wa kukabiliana na janga la korona.
Sasa wao kule wamehoji na wao hawamhoji Tanzania. Wale wabunge kule wamemhoji rais wa bunge lao kwamba bwana, hebu tuambie hii hela ulitoa kwa sababu gani? Sasa na sisi Tanzania tunahoji huku kwamba hizo 27 milioni euro zilikuja kutafuta nini?
Zilifanya nini? Hayo mapungufu mpaka kwenda kupelekea kuomba hiyo hela ilikuwa ni yapi?
Hata hivyo, kwa upande mwingine, wapo wanaiona kauli waziri huyo kama ni kielelezo tosha kinachojaribu kutafsiri utashi wa taifa linalotaka kutoingiliwa kwa baadhi ya masuala yake ndani. Wanasema kama ilivyo kwa baadhi ya madola makubwa ambayo yamekuwa yakiweka misingi yake ya kupinga kujadiliwa kwa baadhi ya masuala yake ndani, ndivyo inavyopaswa kuchukuliwa kwa mataifa hata yale machanga. Wakati akizungumza kwa mara ya kwanza tangu apishwa katika wadhifa wake, Waziri Kabudi alionyesha kukerwa namna masharti magumu yanavyotolewa kwa Tanzania wakati inapokuja swala la upokeaji wa misaada.
Kati ya pesa na heshima ya nchi yetu, tutasimamia heshima ya nchi yetu. Kati ya misaada na utu wetu, tutasimamia utu wetu.
Tanzania ni miongoni mwa nchi zilizoko kusini mwa jangwa la Sahara ambayo pamoja na kutegemea fedha zake za ndani kwa ajili ya kuendesha miradi mingi, lakini imekuwa ikipokea kiasi kikubwa cha fedha kwa mwaka kutoka kwa wahisani wa nje kwa ajili ya kugharimia miradi mbalimbali ya kimaendeleo. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
Sisi ndio nchi pekee hatujawahi kushindwa vita. Hakuna mahali majeshi yetu yalipokwenda yakashindwa vita. Si Zimbabwe, si Msumbiji, si Komoro, si Seychelles, si Uganda, na hivi karibuni sio DRC Congo. Ndio. Sasa nawahamasisha pia na vyombo vyetu vya habari tujue nini cha kuiambia dunia na Watanzania. Uchaguzi huu katika bara la Afrika umekuwa tulivu, wa amani. There's nobody in the world who has ever conducted a perfect election. Give me one country. There's no country in the world which has conducted a perfect election. Perfect election is only conducted in heaven. Nini? Mataifa yote yanafanya uchaguzi ambao ni huru, haki na wawazi, na sisi wa utulivu na amani. Na lazima tuiambie dunia hivyo. Lazima tuiambie dunia hivyo. Na taifa hili, nimesema na narudia, halijawahi kupigishwa magoti. Poor as we were, hatujawahi kupigishwa magoti. Na si jambo la sifa kukumbusha kila wakati, sipendi. Haina maana tunataka kufanya hivyo. Tulivunja uhusiano wa kibalozi na Uingereza mwaka 65 mpaka 72. Na Mwalimu hakuvunja tu ubalozi na Uingereza, aliwarudishia msaada wao wote wa paundi milioni 5, na wakati huo zilikuwa nyingi, aliwarudishia. Sisi leo watu tu.